Nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga na Yesu. Sasa kusema ekoloyo njo nini? Bwana asifiwe sana. Ekoloyo. Amen. Nashukuru Mungu sana sana tena. Siku nyingi sana nilitamani nifike kwa mkutano, sikuwezeshwa, lakini kwa neema ya Mungu leo nimefika. Bwana asifiwe. Kwa jina ninaitwa Tanzi, jina ya baba yetu, jina ya jamaa yetu yote. Tanzi ni kusema hivi, kadiri watu wako wengi na maneno iko mengi, ndio maana yake. Sababu baba alikuwa mwami kule kwao, na Lovolo ni kusema hivi, mke wa bahati sana. Bwana asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu sana sababu ya neema yake na upendo wake kwa maisha yangu. Bwana asifiwe kabisa. Sikumpatia kitu, lakini akanipenda. Sitasema mengi, nilitafuta niimbe nyimbo moja kidogo. Mbele ya kuimba ile nyimbo, mimi napenda niwaambie ile nyimbo ilikuwa yake kwangu. Ulizaliwa mwetu mnyumba tuko watoto 12. Mie niko watatu. Lakini baba na mama walikuwa Wakristo na walitulea tu njia ya Kikristo. Hapo sasa nilipofunga miaka 8 nikaanza kuingia Mungu kanisa. Kwa wale niliingia kando, walikuwa wananipiga wananitortire mpaka katoto kakiafa Mungu. Pastor wangu akajua ile habari. Akasema, mwache yule mtoto aimbie Mungu. Kumbe kanisa si Mungu watoto mingi, mbona huyu ndio mtoto mwako naimba? Mwache. Yeye na Mungu wake. Kumbe ilikuwa mpango wa Mungu maisha yangu. Namshukuru sana Mungu wa neema. Neema zake hazina mwisho. Tena Biblia inasema yeye ni mzazi mzuri, hana uchoyo na hana upendeleo. Bwana asifiwe. Anaita Mrega, anaita Mkushi, kabila zote za dunia. Na ndio maana tunakusanyika hapa leo, zile neema za Mungu zenye hazina mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli Mungu ni mzuri. Village yangu ya kuzaliwa mimi inaitwa Faraji, frontiere ya Congo na Sudan, a 2000 km d'ici. Wakati yenyewe baba alipata wokovu, ndio alikuwa mwami, akakimbia akakia jinstalle Goma, ndio kwenye tulikomalia. Bwana asifiwe. Sasa uhesabie zile makilometre zote na hapa mbali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini neema ya Mungu tu inaitaka inaleta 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 ng'ambo na ng'ambo. Bwana asifiwe bandugu.
Amen.
Ya. Mhubiri mmoja alisema hivi, ukikamata asali unatia ndani sukari, haishakuwa na utamu kama ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye anakuwa na mguru mmoja nje na ingine ndani, hawezi ona utamu ya Yesu, lakini ukaingia ndani miguu miwili, kweli kabisa utaona utamu ya Yesu, na utakutana kama hakuna rafiki mwingine mwenye uko sawa na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana ninawasihi wapendwa wa Bembe, mko na neema sana hapa, niko na wivu ya ajabu sana. Abidi niende hata kwetu au niende hata Bukavu, basi kwenye mnaishi me kulikuwa huku tu, ni neema yenye mko nayo vraiment, mkaichezesha basi. Na ndio maana nilitaka kuambia maneno mawili mbele niimbe katika nyimbo. Kila mtu, kila Mkristo, kila siku yenye nafika unapaswa kuwa unajitayarisha kwa maneno mawili. Neno ya Kwanza kufa. Kwa najua kama saa ni saa yoyote ile inafika, mimi naweza kufa. Nitakufa. Nitakutana na Yesu au ndaenda jehanamu. Kwa najipoze ile question kila siku. Bwana tusaidie. Kesho ya pili tunaweka parapanda, si vile? Saa yote ile inaweza lia. Mwenye ko tayari ndo tayari. Mwenye haiko tayari atabakia. Na ni uzuri. Bwana tusaidie sana. Kila siku kwa nakumbuka ile maneno mawili. Mungu atusaidie. Hii nyimbo mimi nataka imba, nataka kukuelezea kidogo vile nilipata kaya. Wakati nilieneza miaka 17, Wafaransa wanasema ile age ni age de la folie, adolescence. Na Yesu akaona anirekipere sasa mzuri kusudi nisiende mdunia. Ndio maana ninasema ninashukuru neema ya Mungu na upendo wake kwangu. Alinipenda sana. Ile saa Askofu Mastajabu anafika Goma na njoo saa wa mwisho ya Roho Mtakatifu iliingia ikaturambale shiwo. Bwana asifiwe. Na ule baba kweli alitulea sana kiroho, mafundisho mengi, mashauri mengi, akatukuza sana kiroho. Bwana asifiwe. Alafu ilikuwa siku moja nikajiona maono, mimi nakamatika mfilia samaki, eh? Hakuna mwaya, niko kabisa ndani, inanibana sana. Mimi najiuliza, Mungu wangu, inakuwa yeye nikamatike mfilia samaki, una nini? Pale pale nikasikia sauti inasema, we ni mtoto wangu mpendwa, na ndio maana mimi nakufunga kwa kamba za upendo wangu, hata ufanye aje hautanitorokaka hata siku moja. Unaona vile zile kamba zinakufunga pale, utapita wapi kwa kunitoroka? Hakuna. Ah, nikacheka. Sasa nilicheka, akaleta kalisi. Kuna mtu ananiletea kalisi. Unajua kalisi inajaa divai, akanikunyisha, nikakunya yote nikamaliza, nikasikia mimi nashiba. Akasema alianza yangu mimi na wewe mpaka kufa wewe utakuwa unaniimbia, utakuwa unahubiri injili kote kwenye mimi nasema wewe. Na ya tatu utakuwa unaomba Mungu kila siku, unakuwa unapiga magoti unaomba, ukasikia kwenye waombaji biko, unaenda kuwashiriki unaomba. Bwana asifiwe. Nikasema asante Mungu. Na hivi niko najikaza. Ifika wakati yenye alipomaliza nipe ile kanisa, nishafasiria ile maneno, ndio akanipatia huu mwimbo wa 121 ndani ya kitabu cha wokovu. Yesu ni furaha yangu. Bwana asifiwe. Nyuma ya pale sasa nikwambie, sasa niliolewa, nikazania mimi nafika, nikaacha kazi ya Mungu. Alinipiga akanigusa, nikasikia habari. Nye babebe mnasemaka waso o a si vile? Aha. Wewe ucheze na Yesu, siku atakugusa ndugu yangu. Kama hauna bahati utakufa na unakosa mbingu vile. Msicheze na hii neema ya Mungu wa ndugu. Mungu anakuwa mkali, mkali kweli. Akikusudia kukugusa kwa msijui nani atakulamula na nani atakusaidia. Yesu ndio msaada. Sasa wakati yeye anakugeuka utakimbilia? Hakuna. Nikakoma na nikakomazika. Nikapata discipline. Ile yenye Mungu alikuwa anasema discipline, anasema koti atuweka nyingi. Kwa jinsi leo hii akisema wale mbele nasema ndio chef. Akisema wale kugoshi ndio chef. Akisema wale kudroite ndio chef, mimi naenda. Discipline ya solo ekote sina tamu hapana kufanya mzana Mungu. Ni mzuri, ni mwema. Sasa usitafute hasira yake uwakie. Sasa vile uko na kuomba matengenezo na kutengeneze kweli kweli. Mungu anaona kila kitu. Usitie unafiki mbele ya Mungu. Uko unajidanganya wewe peke.
Wimbo sasa mama.
Mungu atuhurumie sana.
Naimba wimbo wangu.